Ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Burundi ndiyo nchi masikini zaidi duniani, lakini watu wengi wanafahamu hilo bila kufahamu ni sababu gani ambazo zimepelekea Burundi kuwa nchi masikini zaidi duniani. Katika video hii utakwenda kufahamu sababu 10 ambazo zimeifanya Burundi kuwa nchi masikini zaidi duniani, lakini pia utakwenda kufahamu madini ambayo yanapatikana katika nchi ya Burundi ambayo watu wanayachuma na kuondoka nayo. Licha ya Burundi kuwa na madini, lakini nchi hii imeshindwa kujikwamua kutoka katika orodha ya nchi masikini zaidi duniani. Wewe cha kufanya mtazamaji wa Bongo Super Media ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Lakini pia usisahau kulike na kuacha komenti yako hapo katika sehemu ya comment. Na bila kupoteza muda, sababu namba 1 ambayo inaifanya Burundi kuwa nchi masikini zaidi duniani ni migogoro ya kisiasa na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Burundi imekumbwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe na machafuko ya kisiasa kwa miongo kadhaa. Hii imesababisha uharibifu wa miundombinu, kupotea kwa maisha ya watu na kuvurugika kwa uchumi. Kama ambavyo unafahamu ya kwamba mtazamaji wa Bongo Super Media, linapokuja suala la vita, vita huwa haina macho. Kwa maana yake watu wanashambulia sehemu yoyote ile. Hivyo katika ile miundombinu ambayo serikali imetengeneza, watu wanaiharibu. Hivyo basi, kutokana na vitu hivyo kuharibika na kutokana na vita wenyewe kwa wenyewe, hata ujenzi wa vitu hivyo unakuwa ni haba na hafifu. Kutokana na sababu hiyo, Burundi imekuwa ni nchi masikini. Sababu namba 2, ukosefu wa rasilimali asili za kiuchumi. Ingawa nchi ina ardhi yenye rutuba, ukosefu wa madini au rasilimali nyingine za bei ya juu unasababisha uchumi kudhoofika. Kwa maana yake, uzalishaji wa kilimo ni mdogo na mara nyingi haukidhi mahitaji ya wananchi. Watu wanaolima ni wadogo, ni wachache na mara nyingi wanalima kilimo cha chakula wala sio cha kuuza. Ndio maana Waburundi wengi wanatafuta vyakula katika nchi mbalimbali zilizopo jirani. Hii ni kutokana na maisha yao ni duni, walimaji ni wachache na vita vya wenyewe kwa wenyewe, hivyo mazingira yanakuwa ni magumu kwa upande wao. Sababu namba 3, kujitegemea kwa kilimo cha familia, subsistence farming. Burundi watu wengi huishi kwa kilimo kidogo cha familia ambacho hakileti faida kubwa wala biashara ya kimataifa. Hii inafanya uchumi kuwa dhaifu na watu kuwa masikini. Kwa maana kama nilivyokuelezea kuwa Burundi huwa watu wanalima chakula cha wao kula, hivyo hawatumi chakula kimataifa. Kwa hivyo hata pesa ya kigeni kupata kwao nimekuwa ni shida. Hivyo ni sababu namba 4, kujitegemea kwa kilimo cha familia tu, hawana kilimo cha kuuza nje ya Burundi. Namba 4, ukosefu wa elimu na ujuzi wa kiuchumi. Elimu duni na ukosefu wa ujuzi wa kisasa huzuia maendeleo ya ajira bora na biashara. Hali hii inachangia umaskini wa muda mrefu. Kwa maana yake watu wengi wa Burundi elimu yao iko chini sana, lakini pia ujuzi wao wa kiuchumi uko chini. Ni tofauti na nchi nyingine, kwa mfano Tanzania, Kenya na nchi mbalimbali. Wao elimu yao iko juu, lakini pia watu wana ujuzi sana. Ni tofauti na Burundi. Ndio maana hata swala zima la uzalishaji wa fedha, pato la mtu mmoja mmoja limekuwa ni dogo nchini Burundi. Hivyo hiyo ni sababu namba 4, ukosefu wa elimu na ujuzi wa kiuchumi. Lakini sababu namba 5 ni ukosefu wa miundombinu. Barabara, reli, umeme na maji safi ni chache, jambo linalozuia uwekezaji na biashara. Kama ambavyo mtazamaji wa Bongo Super Media, ile sababu ya kwanza kwamba katika vita vitu mbalimbali huwa vinaharibika, hivyo ukosefu wa miundombinu, watu wanashindwa kuwekeza katika nchi ya Burundi. Sasa kama swala la barabara ni changamoto, swala la umeme bado ni changamoto, swala la maji bado ni changamoto, ni kampuni gani ya kimataifa itakwenda kuwekeza katika nchi ya Burundi ikiwa vitu hivyo vyote imekuwa ni changamoto kwao? Uchumi mdogo na madeni makubwa. Kwa maana yake Burundi, kutokana na maisha yao kuwa duni na magumu, wamejikuta wakikopa katika mataifa yenye hela, kitu ambacho kinapelekea kuwa na madeni makubwa kweli kweli ya kulipa. Ikiwa wanapata fedha kidogo, lakini wao wanabidi walipe kubwa. Hivyo serikali ya Burundi imeingia katika deni kubwa ambalo kimsingi inabidi wasaidizane na wananchi kulipa, lakini pia hao wananchi wenyewe Hali yao imekuwa ni duni zaidi, kitu ambacho kinapelekea Burundi kuendelea kudhoofika. Deni kubwa, nchi haingizi fedha ya kutosha. Hivyo ndivyo mambo yanavyoenda. Lakini pia sababu nyingine ni uongozi dhaifu na rushwa. Rushwa na utunzaji mbaya wa mali za umma unazuia uwekezaji na maendeleo nchi ya Burundi. Licha ya kwamba Burundi ni nchi ambayo ina umasikini mkubwa sana, lakini pia bado watu wanakula rushwa, lakini pia bado watu wanaendelea kuikandamiza nchi ya Burundi. Sasa mtazamaji wa Bongo Super Media, nilikwambia kwamba Burundi inayo madini lakini bado ni nchi masikini. Ni kweli, aina ya madini ambayo yanapatikana Burundi. Burundi ina madini kama vile coltan inayotumika kwenye simu na kompyuta. Kwa maana yake haya madini ya coltan, watu ambao wanamiliki simu hivi sasa, kama unatazama video hii kwa kutumia simu ama kama unatazama video hii kwa kutumia kompyuta, tambua kwamba kuna madini ambayo yametoka Burundi yametengeneza simu yako. Madini ya coltan yapo Burundi, lakini pia yako madini ya nickel, gold na vanadium. Hayo ni madini ambayo yanapatikana nchini Burundi. Aina mpaka hapo tumegundua ni aina nne. Kwa maana yake kuna coltan, Nike gold maana yake ni dhahabu, na vanadium madini manne. Hata hivyo, uwepo wa madini haya hauleti faida kubwa kwa uchumi wa taifa kwa sababu mara nyingi huchukuliwa na mashirika ya kigeni na wazao hawana ujuzi wa kuchimba na kuyatengeneza haya madini. Hivyo watu wanaingia kutoka katika mashirika mengine ya kigeni, wanabeba madini kisha wanaondoka. Lakini pia ukosefu wa uwekezaji na teknolojia. Madini mengi yanachimbwa kwa njia rahisi tu ambayo ni ya uchimbaji mdogo. Hata wageni wakitoka huko wanakuja na vifaa vyao, wanachimba na kuondoka. Hivyo nchi haina teknolojia ya kisasa ya kuchambua madini kwa kiwango cha biashara, hivyo inaagiza bidhaa za thamani zaidi badala ya kuziunda hapa. Kwa maana yake bidhaa nyingi Burundi wanaagiza kutoka nje, lakini kulikuwa kuna uwezekano mkubwa wa kuunda pale pale. Yaani kwa maana yake masuala ya pete za gold, unakuta mtu anaagiza kutoka nje aletewe, lakini kumbe wangekuwa na vifaa vizuri zaidi, wangeweza kutengenezea hapo hapo nchini Burundi. Hakika hizo ni sababu chache kati ya nyingi ambazo zinaifanya Burundi kuwa ni nchi masikini zaidi duniani. Mtazamaji wa Bongo Super Media, hiyo ndiyo hali halisi ambayo ipo katika nchi ya Burundi. Sasa hapa tuna la kujifunza jambo moja. Ikiwa Burundi inataka kujikwamua kutoka katika mazingira haya magumu na kutoka katika nchi masikini zaidi duniani, basi Burundi inabidi iweze kufanyia marekebisho katika sekta zote ambazo nimezitaja ambazo zinakwamisha. Kwa maana yake ile vita vya wenyewe kwa wenyewe waache mara moja, wawe na mlengo mmoja kwa ajili ya kuliendeleza taifa. Lakini pia wawekeze katika kilimo cha kulima cha familia, lakini pia kilimo cha kuuza. Lakini pia Burundi inabidi iwekeze zaidi katika sekta ya uchimbaji, lakini pia Burundi inabidi iwekeze zaidi katika sekta ya barabara, reli, lakini pia usafiri wa anga na vitu kama hivyo, ili nchi ikae katika mnyooko sahihi na waweze kupandisha fedha yao iwe na thamani, kwa sababu fedha ya Burundi ndio fedha yenye thamani ndogo zaidi na nchi yao ndio nchi masikini zaidi duniani. Mtazamaji, nitakuja kukuchambulia kuhusiana na jeshi la Burundi, lakini hapa mimi nimeweka nukta katika video hii. Nini Burundi inabidi wafanye kwa maoni yako wewe pia? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment, lakini pia ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbali mbali kutoka hapa Bongo Super Media. Tukutane tena katika video nyingine mtazamaji. Bye bye mpaka wakati mwingine tena.